Naam, tuangazie taarifa nyingine tu ya kuhuzunisha ambapo watu wawili akiwemo dereva wa gari la Webuye Shuttle na mtoto wa miezi 6 wameaga dunia baada ya kuhusika katika ajali mbaya katika eneo la Matisi kwenye barabara kuu ya Webuye Malaba baada ya matatu kugongana ana kwa ana na lori. Brian Mang'oli na taarifa hiyo.
Kulingana na Titus Tandai aliyeshuhudia ajali hiyo, matatu ilikuwa inatoka upande wa Webuye kuelekea Bungoma na lori lililokuwa likielekea Webuye kuwa linajaribu kukwepa gari lingine ndiposa likagongana na matatu hiyo.
Leo niliamka kwenda matanga huko Mukhweya, kurudi kufika Matisi tulikuwa nimefuata trailer na Nissan ilikuwa inatoka Webuye inaenda Bungoma, trailer inatoka Bungoma inakuja Webuye, kufika kwa daraja, bahati mbaya sikakuwa na head on collision.
Kulingana na Daktari Godfrey Wafula wa hospitali ya Max Care mjini Webuye walikopelekwa majeruhi na ambaye hakutaka kunaswa kamera, amesema wamepokea wagonjwa 9, wawili wakiwa wameaga na wawili katika hali mahututi na waliosalia wakiwa na majeraha ya mwili. Baadhi ya madereva wamemwomboleza mwenzao aliyeaga wakisema alikuwa dereva mwenye nidhamu barabarani.
Majina Ali Karori. Tumesikitika kupata msiba wa dereva wetu anafanya na kampuni ya Webuye Shuttle hapo Matisi na ameaga. Yeye ni anafanya na Webuye Shuttle Sacco kama dereva na pia ni member wetu wa Dina Stage.
Hata hivyo, wakazi wametaka mgomo wa madaktari kupata suluhu ya kudumu kwani hospitali ya Webuye ambayo husaidia sana kushughulikia wagonjwa wa dharura haikuweza kupokea wagonjwa kutokana na mgomo unaoendelea.
Tumekuwa na ajali imefanyika leo. Watu wamepata ajali, wamepeleka district, yani Webuye County Referral Hospital, lakini hakuna madaktari. Itusaidie county government Lusaka aamuke, alipe madaktari warudi kazi.
Nikiripotia runinga ya Tandao, Brian Mang'oli.